Vita vya Uhud. Na vita vya Uhud ni vita vikubwa sana vilivyotokea, ambavyo ni tofauti na vita vyote walivyopigana Waislamu pamoja na Mtume. Zilishuka katika vita vya Uhud aya 60. Kwa kuanzia hapo hesabu aya 60 zitakuwa zinazungumzia habari ya vita vya Uhud, lakini mazungumzo yake ni hatari na yana mafunzo makubwa, na ndani kuna ibra kwa mwenye akili timamu. Maana utakuta humo humo katika vita vya Uhud aya zake, mbele huko utakuja kuta aya zinazungumzia habari ya riba, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu riba adhafan mudhaafa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Haya riba na vita ina uhusiano gani? Lakini utakuja kuona ufundi wa Allah, kwa sababu haya yote ni mambo yanayowahusu jamii. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maq'ida lilqital wallahu sami'un alim. Idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa idh ghadawta, kumbuka ulipotoka saa za mapema. Ghadwa alkhuruj fi awail an-nahar, mwanzo mwanzo wa mchana, yani ile asubuhi mapema ndo mchana sasa unataka kuingia, ndo nyakati zinazoitwa ghada, ghadatun, ghadwa, sawa. Kwa hiyo Mtume alitoka wakati kama huo alipopata barua kutoka kwa ammi yake Abbas ibn Abdul Muttalib, anamwambia Makka limeundwa jeshi la watu 3,000 wanakuja zao Madina, wanasema mliwatia adabu katika vita vya Badri, lakini watakachokuja kukifanya ni kulipiza kisasi. Hebu tusimame hapo kidogo, maana tafsiri ya Qur'ani huwezi kuifahamu kama hujajua sira. Maana hiyo yote ni sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital kaifa kana dhalika kadhalik. Sasa muulize mwalimu, hapo ilikuwaje, ilianzaje mpaka Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio maana ukasikia kuna asbabu nuzul za Qur'an, sababu ya kushushwa hizo aya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma Waislamu 314 na ye mwenyewe akiwemo, wakaukamate msafara wa Makuraish uliotoka Syria, ambao msafara huu ulikuwa una mali nyingi sana. Hizi mali ni za Waislamu hizi, kwa sababu Waislamu walipotoka Makka kwenda Madina walikuwa wanabeba mali zao. Makafiri wakawaambia, hapa hamtoki na kitu, acheni hapa kila kitu. Wakazuia mali zao zote zikachukuliwa na makafiri. Mtume saa salam yuko Madina, anawaambia Waislamu, hadhihi iru Quraish, nimepata habari kwamba msafara wa Makuraishi unatoka Syria unakwenda zake Makka. Fakhruju ilaiha waqumu, simameni ufuateni msafara huo. Fiha amwalukum, katika msafara huu kuna mali zenu Waislamu. Laalla Allaha an yanfalikumuha, nendeni mkajirudishie mali zenu, kwa sababu zile walizozichukua wanaenda zao kuzichumia na kuzizungushia biashara ndo zile zile mlizoziacha. Kwa hiyo ufuateni msafara huu. Wakatoka watu wachache, watu 313. Msafara ulikuwa unaongozwa na bwana mmoja anaitwa Abu Sufyan na kundi la watu 40 katika msafara huo wa makafiri, watu 40 tu. Kwa hiyo angalia jeshi la Mtume 113 linakwenda kukamata msafara unaongozwa na watu 41 au watu 40 takriban. Abu Sufyan akapata habari, maana walikuwa wanakwenda kwa tahadhari, kwa sababu wanajua makafiri kwamba Mtume yuko Madina, na ili ufike Maka lazima upitie njia hizo kutoka Syria. Kwa hiyo biashara zao ziko kwenye hatari, kwa sababu wanajua walichokitenda kwa Waislamu wakati wanawatoa Makka kwenda Madina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameshafika katika maeneo ya Badr kwa ajili ya kukamata msafara. Abu Sufyan akapata leakage ya Mtume na watu wake. Akamtuma bwana mmoja anaitwa Dhamdham ibn al-Harith, akamwambia nenda Makka haraka, akiitwa Dhamdham. Akamwambia nenda Makka, akawaambie watu wa Makka, amwalukum fi khatar, mali zenu ziko katika hatari. Muhammadun wa ashabuhu kharaju laha, Muhammad na watu wake wameshaizunguka mali, na hisi ukichukuliwa msafara huu tumefilisika. Na inasemekana hakuna katika watu wa Makka isipokuwa alikuwa na share pale, na yeye zipo alichopeleka. Kwa hiyo ulikuwa ni msafara mnono sana, mali nyingi sana. Na Mtume alikuwa na habari, kwa sababu Mtume alikuwa na uyun. Tulizungumza hapa katika sira kwamba Mtume alikuwa na mukhabarat, majasusi. Tukasema hili ni jambo ambalo linakuwepo, watu wenye kumpelekea, kumpa information ya mambo. Mtume alikuwa hakukaa kaa tu. Dhamdham akafika katika viunga vya Makka, na kabla hajafika, Atika shangazi wa Mtume, Atika bintu Abdul Muttalib, aliota ndoto, amekuja mtu Makka akafunga farasi wake Alkaaba, akapiga kelele kwa watu wa Makka, akawaambia baada ya siku tatu itaingia balaa Makka. Akaondoka kwenye Alkaaba akafunga katika Jabal Abi Qubaisi, akapiga kelele tena, baada ya siku tatu itaingia hatari Makka. Akatoka akaenda Safa tena akafunga, baada ya siku tatu itaingia balaa Makka. Atika alipoamka, Atika yuko Makka, shangazi wa Mtume, akamwambia Abbas ndugu yake ambaye ni ami yake Mtume, nimeota ndoto hii imenipa wasiwasi sana. Umeota nini? Akamweleza Abbas. Wakati huo Abbasi bado hajawa Muislamu, yuko Makka, Mtume yuko zake Madina amehamia, lakini anampelekea Mtume habari zote kwa sababu ni mwanawe, pamoja na kwamba yeye hajasilimu. Kama mlivyosoma katika sira, Abbas alisilimu katika Amil Fath, mwaka ule wa kufutuhiwa Maka ambao ulikuwa mwaka wa 9 mpaka mwaka wa 8 Hijria, wakati vita vya Badri vilikuwa katika mwaka wa pili, mwisho mwisho mwaka wa kwanza na wa pili, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi 17, vita vya Badri. Watukufu wa Islamu, Hamza alipopata habari akaenda Abbas alipopata habari akaenda akamweleza rafiki yake akiitwa Walid ibn Utba. Hawa ni katika vigogo wa makafiri wale. Akamwambia Walid, dadangu ameota kadha kadha kadha. Walid ibn Utba akaenda akamwambia baba yake Utba ibn Rabia, ni hili ndio gogo lenyewe. Utba ibn Rabia akaenda akamwambia Abu Jahal, oho, sasa hili ndio gogo la magogo katika sanadid Quraish. Unaona, Atika alimwambia Abbas, akamwambia nakwambia hii ndoto imenifadhaisha. Abbas akamwambia Walid, ni rafiki yake, lakini akamwambia nakuomba usimwambie mtu, hii ni siri, iache tu, ni ndoto, lakini usimweleze mtu. Siri ile ikapenya ikaenda kwa baba mtu, baba mtu akamwambia gogo la magogo. Aliposikia Abu Jahl akaenda akamfesi Abbas, akamwambia Abbas, hamjatosheka na mitume katika wanaume wenu mpaka wanawake wenu pia wanataka utume? Kwa hii ndoto ya. Sikiliza kejeli hizo. Wanaume wenu, yani vijana wenu wa kiume wamedai utume, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw maktafaitum bihadha hatta tanabbaat nisaukum, hamjatosheka na utume wa wanaume mpaka wake zenu nao wanataka utume. Yani anajitia kuota ndoto, yanatutisha sisi kwamba kama vile mwana wenu alikuwa akiota akitupa habari za uongo. Wao wanajua uongo tu. Wakati wanazozana Abbas na Abu Jahl, Damdam ibn al-Harith aliyetumwa na Abu Sufyan anaingia na farasi wake, amemkata sikio farasi, anatoka damu. Hizi ni mbinu zote za kuwahamasisha watu kuhusu vita, na yeye mwenyewe nguo amechana, alafu anapiga ukelele, allatima allatima, irukum fi khatar, msafara wenu uko katika hatari, Muhammad anataka kuumaliza, mnaitwa tokeni mkauhifadhi. Anasema hakubaki mtu, wakatoka watu 1000 wote wana silaha, wanaongozwa na mwenyewe Abu Jahl, wakaufuata msafara huo huko Badr. Hii inakueleza ni sababu ya vita vya Badr. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaukosa msafara ule. Sababu Abu Sufyan ilikuwa ni mtu mjanja katika baadhi ya mambo. Alitaka kujua mtume na watu wake wako wapi. Mbinu hizi alizipata kwa kutumia choo cha ngamia. Yeye alikuwa akikamata choo cha ngamia alafu anatafuta mule ndani mna kitu gani, anakuta tende za Madina. Maana tende za Madina na Maka ni tofauti. Anajua ngamia wao wamepita hapa, msafara wao kapita huko. Angalia namna hawana dira, hawana rada, rada zao ni choo cha ngamia. Mtume sala salam msafara akaukosa. Kumbe Mwenyezi Mungu hataki msafara, anataka waende wakutane na kundi lengine. Kundi la watu 40 likavuka na msafara. Sasa walipofika katikati karibu na Maka, wakapeleka salamu, wakawaambia Abu Jahl, nakupa salamu kwamba msafara umeokoka, kwa hiyo hakuna haja tena ya nyinyi kuja huku, irji'u ila Maka, rudini. Mungu ametusalimisha, msafara wetu umepona. Abu Jahl akasema hapana, harudi mtu, hawa watatuzoea hawa, tunatakiwa tuwatie adabu, lazima tuende mpaka tufike Badr, tuwakute, tuwatwange, tuchinje, tunywe pombe, wanawake watuimbie, na wanawake pia walikuwa, na mji mzima na nchi yote ipate habari tulivyowafanya. Hata kama msafara umeokoka, msafara uache uokoke, sisi tunakwenda. Sasa hawa wameazimia vita. Bwana Mtume na yeye sasa akapata habari kwamba kumeshatoka kundi sasa hivi sio la mali, ni kundi la silaha, limetoka Maka limeshafika Badr. Sasa wewe unasemaje? Mtume akaita bunge, akawaita Waislamu, akaambia nilikuambieni mutoke kwa ajili ya msafara, lakini naona msafara tumeukosa, lakini kuna kundi lengine sasa ni la silaha. Sasa mnasemaje? Turudi tuendelee? Wakati sisi hatukutoka kwa ajili ya vita, sisi tuko watu 313, lile kundi liko watu 1000 au 900 na kitu. Tufanye nini? Waislamu wakatoa rai zao. Katika kundi la Waislamu, Bwana Mtume sala salam alikuwa na mwanajeshi mmoja shujaa akiitwa Miqdad ibn Amr. Akasimama yeye akamwambia, Rasulullah, unatuambia sisi tuende au turudi? Imdhi haithu amaraka Allah, kwani Mungu amekuambia nini katika hili? Na Allah ashamwambia wa idh ya'idukum Allahu ihda taifataini annaha lakum watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, katika suratu nadhani Anfal. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, Mungu amekuahidi wewe Mtume na Waislamu kwamba moja kati ya makundi mawili haya litakuwa lenu, mmoja kati ya kundi la Abu Jahl au la Abu Sufyan litakuwa lenu, chakula chenu hicho. Lakini Waislamu walipopewa bishara hiyo walisema, hii katika makundi mawili haya lipi sasa? Wote wakasema bora hili la Abu Sufyan. Unajua kundi la Abu Sufyan ndilo lilokuwa na mizigo ile, makago, makontena yote. Tukipata hili tumepona, tusikutane na lile kundi la Abu Jahl kwa sababu linakuja na silaha. Na Allah anamwambia moja kati ya makundi hayo mtapata. Lakini Allah anajua ndani ya nyoyo za Waislamu wanataka kundi gani, akafichua, watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, na nyinyi mnalitamani lile ambalo halina silaha ndo liwe lenu. Lakini Mungu anapanga mwenyewe, la silaha mmelikosa, sasa mmebakiwa mbele yenu na kundi la mali mmelikosa, la silaha ndilo lilokuwa mbele yenu. Sasa Miqdad anamwambia imdhi min haithu amaraka Allah, nenda kama alivyokutuma Allah. Nahnu ma'ak waraak, sisi tuko pamoja nawe, tuko nyuma yako. Wallahi, msikilize Miqdad, wallahi naapa ya Rasulullah, nahnu la naqulu kama qala banu Israila li Musa, Sisi hatusemi kama walivyosema Bani Israil kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Bani Israili walimwambia Musa, nenda kapigane wewe na Mungu wako, mkishindwa muje hapa tuende nyumbani, sisi hatuendi pahala. Angalia jeuri. Miqdad anamwambia sisi tunakuambia idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun, kapigane wewe na Mola wako na sisi tuko pamoja nanyi, tuko pamoja. Mtume akafurahi, lakini bado anataka rai za watu wengine. Akasimama Abu Bakar, akasimama Umar, wote wakaongea maneno mazuri kumuunga mkono sawa salam. Bado Mtume anasema ashiru ilayya ya qaum, nipeni taka kundi kubwa la Ansar, manake ndio walikuwa wengi katika hili jeshi. Litasema nini? Likasema kundi la Ansar likiongozwa na Saad ibn Muadh, sema ya Rasulullah, lau ingekuwa mbele yako kuna bahari ukaingia, na sisi tutaingia na wewe katika bahari hiyo, min ghairi an yatakhallafa minna rajulun wahid, twende tuko pamoja ya Rasulullah. Mtume akafurahi, wakaondoka. Vita vikaanza, Waislamu wakapata ushindi katika vita vya Badr. Makafiri wakauawa 70 na wakatekwa 70. Watu 313 wakalishinda jeshi la watu 1000 kasoro kidogo. Tena katika vita vya Badri akauawa Abu Jahl, akauawa Umayya ibn Khalaf, akauawa Abul Bukhturi ibn Hisham, akauawa Utba, akauawa Shaiba, akauawa Walid, akauawa Mut'im, akauawa Aswad, wakauawa wakauawa wakauawa. Hawana ukutajia ni katika vigogo wa Makka, ashrafu Quraish, wale mabwana wakubwa, mpaka yule aliyepeleka habari za vifo kule Makka alikwenda bwana mmoja akiitwa Haisumani. Akifika akawa amesimama katika Hijri Ismail, sa ya ahla Makka, hatujawahi kupata msiba kama huu. Kisha akaanza kuwahesabu waliokufa: kutila Abu Jahl, kutila Utba, kutila Shaiba, kutila Ibna Rabia, kutila Ibn Hisham, kutila man, kutila. Watu wakasema ahadha majnun, huyu ana wazimu huyu, maana unaona kama amechanganyikiwa, eti Abu Jahl anakufa hivi hivi, Shaiba, Umayya ibn Khalaf, Abul Bukhturi anakufaje? Watu hao wanakufa. Sasa Safwan ibn Umayya alikuwa amekaa pembeni, anasema, anawaambia wale watu, hebu muulizeni, pengine na mimi nimekufa huko pia, maana mimi niko hapa, maana anavyowataja watu pengine na mimi yatanitaja katika wafu, kumuulizeni Safwan ibn Umayya vipi? Wale kama wanamjaribu, maana anavyowapanga katika listi, anaona yeye anawaingiza tu. Wakamuuliza, ma faala Safwan ibn Umayya, tuambie Safwan vipi? Anasema Safwan hakuwepo katika vita. Akageuka akasema ha huwa qad jasi, huyu hapa Safwan. Sasa lakinnani raaitu abahu qad qutil, lakini babake nimemwona ameuawa, Umayya ibn Khalaf ambaye alimtesa Bilal ibn Rabah, babake amekufa. Baada ya muda mchache ikadhihirika kwamba ni kweli alikuwa akiyasema Haisumani. Walipofika watu Maka, Abu Sufyan yeye aliokoka kwa sababu hakuwepo kule, kaja na msafara huko, na yeye aliwaambia msiende tena, rudini, hakumsikiliza. Ikawa sasa yeye ndio president baada ya Abu Jahl. Akawaambia wanawake msilie. Hikma ya kuambia msilie, mnajua ni chuki ibakie katika moyo, lianna dumua taghsilu alahzan, kwa sababu kulia ni dawa, na ukilia huwa unaondoa yale maumivu. Mtu yoyote ambaye anagugumia machungu na nini anaweza akapata maradhi, na ukimwona mtu analia muhimize, mwambie lia lia mpaka machozi yote yatoke, kwa sababu kweli ni dawa kulia. Sasa Abu Sufyan aliwaambia wanawake wa Maka msilie, kwa sababu ile chuki isipotee, tunaweka kisasi. Na ye mwenyewe akaapa akasema, wallahi sikogi janaba mpaka tulipize kisasi. Akawa hagusi maji Abu Sufyan. Kisha akasema hii mali iliyookoka hii itakaa katika Dari Nadwa, haitumiwi hii, ndio itakayotumiwa kwenda kummaliza nani?
Muhammad. Sasa hapa ndo sababu ya vita vya Uhud. Likaundwa jeshi la watu 3,000. Sasa hivi ni 3,000. Ndio barua akaituma nani? Abbas, akamwambia Mtume linakuja jeshi. Mtume akawaita Waislamu akawaambia, nimesikia jeshi linakuja, mnasemaje? Toeni rai. Na hapa katika rai kuna mafunzo. Kwa nini asiseme mimi ndo mtume wenu, nataka 1 2 3, lakini nataka kusikiliza watu wanasemaje. Watu wakasema wakasema wakasema, lakini wakamuuliza, na wewe mtume, rai yako ni ipi? Akasema, rai yangu mimi kama jeshi linakuja, tusitoke katika mji wetu wa Madina, tubakie hapa hapa, vita tuvipigane ndani ya mji wetu, katika vichochoro, katika nyumba hizi, kwa sababu watatusaidia mpaka wanawake wakiwa juu ya majumba watawapigana mawe maadui zetu, na itakuwa ngumu wao kwa sababu jeshi ni kubwa. Kwa hiyo tupigane tukiwa katika mji wetu, tusitoke. Tukienda itakuwa tonge sahali kwao. Akaiunga mkono rai hii ya Mtume Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yule rais wa wanafiki. Lakini Hamza na vijana wenye hamasa, na kuna watu walikosa vita vya Badr kama kina Anas ibn Nadhr niliyokutajieni pale, wale walikosa vita vya Badr, wale walikuwa hawataki, wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, tutoke, kama wanakuja tuwafuate huko huko, sisi tukibakia hapo atasema sisi ni waoga, kwa hiyo sisi tutoke tuwafuate huko. Bwana, ehe. Mtume akatizama jopo la Waislamu ni wale wanaosema tutoke, yeye na wachache wale wanaosema tusitoke. Bas, majority should rule, minority should respect. Ndio hii wanaoitumia hawa watu wanasema democracy, lakini demokrasia yao ina matatizo, lakini ya Mtume haikuwa na matatizo. Bwana Mtume akaona kundi kubwa linasema tutoke, akamwambia basi. Akaingia ndani ya nyumba ya Aisha radhiallahu anha, akavaa nguo ya kivita inaitwa dirra, akavaa vesti ile ya kivita. Bwana Mtume akatoka na silaha yake. Waislamu walipomwona Mtume ametoka na silaha wakaanza kusema laqad akrahna rasulallahi ala alqital, tizameni tumemlazimisha Mtume atoke. Sasa yeye rai yake alikuwa anataka tubakie hapa, kana kwamba tumemlazimisha Mtume. Basi wakamfuata akamwambia, Rasulullah, in kunta turidu an tamkutha fi baitika famkuth, kama unataka kubakia wewe bakia, wacha sisi tutatoka. Mtume akasema la, ma kana linabiyin idha labisa la'matahu lilqitali an yatawaqafa hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwi. Mtume akivaa nguo ya vita harudi tena nyuma. Kana anakuwa Mtume, nataka kuambia wakati wa kushauriana umekwisha, shura imemalizika, na sasa hivi tumeshachukua maamuzi, na baada ya maamuzi hakutakiwi tena watu kuanza kurudi rudi nyuma tena, hamna, twendeni, mlitaka tutoke, tunatoka. Yote ni mafunzo ndugu zangu katika sira ya Mtume. Wakatoka jeshi la watu 1000 la Waislamu, wanakuja kukabiliana na watu elfu ngapi? 3,000. Njiani Waislamu, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawaita wanafiki wenzake, akawaambia, mnajua huyu Muhammad mimi amenikosea sana, amewasikiliza vitoto vidogo vidogo, rai yangu mimi kaiacha. Mimi nimemwambia tusitoke, yeye anatoka, anawasikiliza wengine, mimi ananiasi. Kwa hiyo mimi nakwambieni tusiende katika vita, tumwacheni. Akapiga kampeni watu 300 akawavua katika jeshi la watu 1000, ila wakabaki watu 700. Kisha wakarudi nyumbani, kawaambia waacheni, lastu adri ala ma nuqatil, mimi sijui kwa nini tunapigana, hakuna sababu za kupigana. Hii yote ni kuvunja morality wa jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wanafiki daima wako hivyo, wanatafuta njia za kukudhoofisha ili usipate kufanya kazi yako vizuri. Subhanallah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja hivyo hivyo na jeshi la watu 700, lakini akarealize Mtume katika jeshi lake kuna vitoto vidogo ambavyo havistahiki kwenda vitani. Akawatafuta akawatafuta, akawa anawachomoa katika sufufi almuqatilin. Angalia vijana walivyokuwa na ghera ya kuitetea dini yao, hawajali umri wao.
Mtume akamchomoa Abdullah ibn Umar, mwana wa Umar ibn Khattab, huyu alikuwa mdogo wakati huo. Abdullah ibn Abbas akamchomoa Zaid ibn Arqam, akamchomoa Zaid ibn Thabit, akamchomoa Rafi ibn Khadij, akamchomoa Samura ibn Jundab, akamchomoa Zaid. Wote hao walikuwa watoto wadogo wadogo, miaka 15, 16, 11, 12. Ala, akawarudisha nyumbani. Mmoja anaitwa Rafi ibn Khadij akawa analia, anaambia Rasulullah, ana uhsinu rimaya, mimi naweza kupeleka mikuki, usinirudishe. Miaka yake ilikuwa 15. Ya Rasulullah, mikuki ile mimi najua kurusha. Mtume akampa training, akampa test, akamwambia piga sehemu fulani, akaonekana anasibu 10 kwa 10. Mtume akamwambia unafaa, twende. Akaja Samura ibn Jundab akamwambia Rasulullah, umempa ruksa Rafi eti aende kwa sababu anajua kurusha mikuki, mimi na yeye ngumi, yeye haniwezi, kwa hiyo mimi ndo zaidi yake. Akamwambia hebu jaribu. Akampiga mtama, akamwangusha, akasema unaweza, akachukuliwa. Angalia vijana wa Kiislamu walivyokuwa na ghera na dini yao. Zaid, Usama ibn Zaid mwana wa Zaid bin Harith anakanyaga na ncha za vidole, wakati Mtume anakagua watoto, yeye anachechemea ili aonekane mrefu mkubwa, kama vile watoto wanajipanua hivi, maana umemwona bonge la mtu, anambia wewe bado mdogo, hivyo hivyo, hata ukinyanyuka urudi. Wakarudishwa watoto. Mtume akaingia katika mbele ya Jabal Uhud, kuna jabal inaitwa Jabal Tilal au Jabal Roma. Mtume akamweka Abdullah ibn Jubair na watu 50, akawaambia msiondoke katika jabali hili, tukishinda tukishindwa, mkiona tumewapiga mpaka wamefika Maka makafiri, msiondoke, na mkiona sisi tumepigwa mpaka tumerudishwa Madina, msiondoke. Hii ni oda ya kijeshi, amrun askari. Wakakaa pale, walikuwa mahodari wa kuachia mikuki hao. Jeshi la Waislamu lilikuwa bendera yake amekamata Mus'ab ibn Umair, kisha huku pembeni ilikuwa yupo Miqdad ibn Amr vile vile kama alivyokuwa katika Badr, yupo Sa'd ibn Mu'adh katika Maansari yupo. Hao ni katika vigogo wa mwanzo mwanzo waliokuwa na jeshi la makafiri limeongozwa na Abu Sufyan na Ikrima ibn Abi Jahl na Khalid ibn al-Walid kabla hajawa Muislamu. Waislamu, ninachotaka kusema hapa, vita vilikuwa na nusra kwa Waislamu mwanzo wa vita, kwa sababu walikuwa wametii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye makafiri wakapata kipigo kikubwa mpaka wakawa wanakimbia, mpaka wale wanawake waliokuja nao, maana walikuja na wanawake wanawapiga madufu na huku wanawaimbia nyimbo za kishujaa zile. Wale wanawake wakaanza kufunga nguo zao nao wakatimka, na akina Abu Sufyan wakawa wanakimbia. Waislamu walipoona kwamba watu wanakimbia sasa makafiri, wakashuka kutoka katika Jabali Roma ambalo Mtume amewaambia msishuke. Walipokuwa wameona watu wanashuka, kiongozi wao akamwambia, kwa nini mnashuka? Akasema intahatil maraka, vita vimekwisha. Sema Mtume alisema tusishuke, tukishinda tukishindwa mnakhalifu amri ya Mtume. Akasema la, wenzetu wanaanza kukusanya ngawira, mali, ghanima, wanawahi. Wakashuka. Khalid akatizama kwa mbali, akaona watu katika jabali wanashuka, akasema ile mvua ya mikuki kumbe ilikuwa inatoka pale. Wakazunguka, wakaja wakapiga kipigo kikubwa kwa Waislamu, hakitoweza kusahaulika. Na hapa ndipo walipouawa Waislamu 70, na Mtume SAW salam akavunjwa meno yake na akapasuliwa uso, akadondoka ndani ya shimo, na ikaenea kwamba Mtume amefariki. Ikawa ndo kabisa maanawia ya jeshi kamalizika kabisa. Sasa wakati watu wanapigwa bila mpango, wengine mpaka Waislamu wenyewe kwa wenyewe wengine waliuana, kama Hudhaifa ibn al-Yaman, babake aliuawa na Waislamu. Zile manake ile shock kwamba hujui nani ndo nani, unaweza ukamua hata mwenzako. Kama mwanajeshi ambaye hajui mbele yake kuna nani, yeye anarusha tu risasi, anapiga na wenzake. Ndio ilivyokuwa hivyo, wanaita naro la as-sadiq, yani risasi ya kutoka nyumbani hiyo inakupiga. Basi Mtume SAW sallam baadaye Akapata nafuu. Kisha wakajikusanya akina Talha ibn Ubaidillah, Abu Bakr as-Siddiq na wachache katika Waislamu, wakaenda juu ya mlima Uhud pale wakajibanza, na Mtume akatoa kauli, halumu ilayya halumu, tutakuja kusoma huko, iz tusiduna wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum. Aya hizo zipo hapo. Halumu ilayya ibadallah, niko hai sijafa. Waliposikia ile sauti ya Mtume tu kama wamepata uhai tena mpya, wakajiundaunda tena. Mtume wakati anataka kujibanza, katokea kafiri mmoja alikuwa amemlisha farasi wake anaitwa Al-Ud, anasema huyu farasi ndiye nitakayemuua Muhammad juu yake. Mtume na yeye alikuwa akisema ana saaktuluhu insha Allah, bali mimi ndo nitamuua yeye. Hii ikatahaqaka hapa. Kachukua mkuki bwana Mtume kamaliza huyo, akajificha pale. Waislamu wakapata msiba mkubwa wa kuuawa wengi katika Waislamu, akiwemo Hamza ami yake Mtume, akiwemo Abdullah ibn Jahsh shemegi yake Mtume, ndugu yake Zainab binti Jahsh, akiwemo Hamdhalatul Ghasil. Huyu maiti yake ilionekana inatonya maji, watu wakaulizana, kaulizwa mkewe, kumbe alikuwa na janaba wakati wa ndoa, yeye amelala na mkewe, asubuhi akaenda zake katika jihad akauawa kule. Bwana Mtume anasema akakoshwa na malaika kwa maji kutoka peponi. Kauawa pale ni Mus'ab ibn Umair ambaye alikuwa kama ambasada wa Waislamu Madina. Kauawa Shammas, kauawa babake Jabir ibn Abdullah al-Ansari, kauawa Amr ibn al-Jamuh ambaye yeye alikuwa mlemavu wa mguu, lakini alimwambia Mtume, ya Rasulullah, uridu an ataa biarajati hadhi, nataka mguu wangu mlemavu huu ukanyage pepo siku ya Kiyama. Kauawa pia huyu. At least waliuawa watu ambao walikuwa wengi na baadaye wakazikwa pale pale. Vita hivi ndivyo vinavyosimuliwa hapo. Wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minina maq'ida lilqital, kumbuka ulipotoka asubuhi, tubawi'u, unawapanga almu'minina, Waislamu, maqaida lilqital, position za vita, makazi yao. Wewe utakaa hapa, nyie mtakaa hapa, nyinyi kaeni katika jabali, wewe position yako ni hii. Hili ulikuwa unalifanya. Tubawi'u almu'minina maqaida lilqital, unawapanga waumini position na sehemu ya vita. Idh hamma taifatani minkum an tafshala, kumbuka lilipokaribia makundi, yalipokaribia makundi mawili kufeli na kuingia katika uoga. Bani Haritha ni makundi katika Ansari hayo na Bani Salama. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipolichukua kundi la watu 300 aliwakonvinsi na watu wengine hayo makundi hayo mawili hayo, akaambia bwana mwacheni Muhammad, alama nuqatilu, kwa nini tuwapigie? Mwingine anawafuata anamwambia bwana, taalau qatilu fi sabilillah au idfa'u, njoni tupigane katika sabilillah, au tu kama hata hamtopigana lakini msiondoke, tuonekane tuko wengi, hata kama nyinyi ni waoga lakini muwepo tu, makafiri wataogopa, utaona wamo, wewe msiwafukuze. Na hii ndio hikma ya kwenda pahala popote. Ukisafiri ukienda pahala, usiende tu na wale watu mashujaa, hata waoga wachukue. Na watu wengine wanaona huyu bwana tusimchukue. Hata wale wakosaji wa adabu wahuni pia wachukueni. Wale wenye kusema sema sana, salamu yake ni matusi, pia huyo mchukueni. Kwa sababu gani? Atakwenda kukufaini huko mbele ya safari, sababu mtafika pahala pengine nyinyi watu na heshima zenu hamwezi kutukana, wanakutukaneni watu, tabia yule kazi yako hii sasa. Msichukue mashehe watupu, fanyeni indimaji, chukueni wahuni, chukueni unini, chukueni kila mmoja kuna kazi yake atafanya lazima. Basi nyinyi kama hamtaki vita, njoni angalau kathiru, si watu onekane tuko wengi tu. Tukionekana tuko wengi itaingia hofu kule, kumbe wapiganaji 10 tu, wengine wote waoga kama ostrich, mbuni wa. Basi ili kundi lilikaribia kusikiliza amri ya Abdullah bin Ubay. Ndio maana Allah sema Idh hamma taifatani minkum an tafshala, lilikaribia makundi mawili hayo kufeli kuingia katika mtego wa kurudi wamwache Mtume. Wallahu waliyuhuma, na Mwenyezi Mungu ndo walii wao. Hayo makundi mawili hayo, baada ya kushuka hizi aya wanasema wallahi, bora tulivyokaribia kufeli mpaka Mungu akateremsha aya, maana imekuwa sababu ya sisi kupata pete. Pete gani mlizozipata? Wallahu waliyuhuma, kwamba Mwenyezi Mungu ndo walii wetu. Kwa hiyo ile sababu ya sisi kufanya vitu kama vile imekuwa sababu ya Mungu kupata wilaya yake. Anasema nafurahi sana siku hiyo, lakini ilikuwa ni hamu ya khatir, sio ya kukusudia, imepita tu katika akili zao kwamba turudi nini au tusirudi. Wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na juu ya Mwenyezi Mungu wategemee waumini, wasitegemee kitu chochote. Ndiyo, walaqad nasarakumullahu bibadrin, hakika Mwenyezi Mungu aliwanusuru nyinyi Waislamu katika vita vya Badr. Wa antum adhilla, na nyinyi ni wanyonge siku hizo, watu 13 na 300. Kwa Kiarabu unaweza ukaanza hesabu huku ukaenda huku, au unaweza ukatoka huku ukaenda huku. Unaweza kusema 13 wa 100 na ukasema 100 wa 13. Nadhani pia Kiswahili inakwenda, unaweza kusema 113 au unaweza kusema 300 na 100, 13 na 100, zote zinaenda kwa Kiarabu. Lakini kwa ajili hiyo basi nyinyi mlikuwa wanyonge na Mwenyezi Mungu akakunusuruni akakupeni nguvu. Azza walaqad nasarakumullahu bibadri, kumbukeni katika vita vya Badri Allah aliwapa nusra. Wa antum adhilla, na nyinyi ni wanyonge. Fattaqullah, endeleeni kumcha Mwenyezi Mungu, la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru zaidi, na laalla mtakuwa miongoni mwa watu wenye kuzishukuru neema za Allah. Nadhani wakati wetu umefika na aya hizi bado zipo, tuziache kwanza ili insha Allah tumekubaliana, sijui vipi sema tutafanya kila siku ya Jumamosi naam, Alhamis, na Alhamis mchana tutakuja, tutaendelea insha Allah. Siku ya Alhamis mchana tutaendelea. Kwa hiyo lakini siku ya Alhamis ndo wako kazini Sheikh, Jumamosi insha Allah au tupige kura basi inshallah siku ya Jumamosi tutaendelea na aya zilizobaki. Huenda Ramadhani inshallah ikimalizika tutakuwa tumemaliza Suratun Nisa. Wengine wameniuliza uende Burundi. Burundi hakuendeki. Inshallah tuwaombee watu wa Burundi, Mwenyezi Mungu awape neema na afya na amani katika miji yao, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika miji yetu, tuenewe na kheri na baraka katika vizazi vyetu. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman yahtadi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.